Kwa jina naitwa Dr. Gladstone Mlai, ni kaimu mkurugenzi wa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Ndio.
Tumeona Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya ziara nyingi nje ya nchi, lakini lengo kuu ni kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na mataifa mengine.
Yes.
Kwa upande wa China unaweza ukazungumziaje mashirikiano yaliyopo na hasa kwa upande wa masuala ya utamaduni na masuala ya utalii?
Asante sana. Ni kweli na ni ukweli usiojifichika kabisa kwamba Rais ameendelea kufanya mashirikiano, na kwa upande wetu sisi, upande wa Wizara ya Maliasili na Utalii, hususan sekta ya utalii imeendelea kukua na idadi ya watalii imeendelea kukua, kwa sababu ukiwa na mashirikiano mazuri kwa nchi yoyote ile, sio tu kwa nchi, hata kwa Mtanzania au kwa mgeni, mtu yoyote yule anapenda kutembelea nchi yako, na kwetu sisi tumeona ni fursa, na ndio maana leo tuko hapa kwenye uzinduzi wa hii filamu au uzinduzi wa hili kongamano kwa ajili ya kuweza kuwaambia dunia na wenzetu wa China kwamba Tanzania kuna vivutio mbalimbali, kuna vivutio vya kipekee, kuna utalii wa kitamaduni, utalii wa wanyama, utalii wa bichi. Lengo ni kuwaambia dunia nzima kwamba tunavyo vivutio mbalimbali, watu waje wavitembelee na tuweze kushirikiana. Ndio maana leo sisi hapa tuko na rafiki zetu au majirani zetu wa China kwenye hii ushirikiano wa China Africa kwa ajili ya kuendelea kutangaza vivutio vyetu na kuwaambia Tanzania ni salama, vivutio vyetu viko salama na sisi wote tuko salama, wakaribie sana ili kuweza kuvitembelea na kuweza kujivunia upekee tulionao.
Umetoa takwimu pale kidogo ya ongezeko la utalii na kupungua katika kipindi cha corona, lakini tukiangazia zaidi China, ongezeko lao liko.
Yes. Okay, kuanzia mwaka 2016, 17 hadi 19 tulifikia Wachina 32,000 plus, lakini kwa mwaka 2021 walipungua kutokana na ile gonjwa la uviko au COVID-19. Lakini kwa sasa hivi takwimu za sasa hivi za mwaka 2021 kuanzia mwezi Januari hadi sasa mwezi Septemba tumeshafikisha watalii takriban milioni 1. Kwetu sisi tunaona ni fursa nzuri, na ndio maana tuko hapa kuendelea kutangaza na kuambia dunia kwamba Tanzania ni salama, Tanzania ni mahali pazuri pa kutembelea, na ndio maana sisi Tanzania tunatembelea kauli yetu ya kusema Tanzania Unforgettable. Tanzania Unforgettable kwa namna gani? Tuna vivutio mbalimbali, tuna hifadhi, tuna utamaduni, tuna wanyamapori, tuna bichi na tuna vyakula vyetu, tuna utamaduni wetu, namna mbalimbali zinaweza kuvutia watalii. Ndio maana tunasema tuko pamoja katika kutangaza vitu vyetu na watu wote wanakaribishwa kuja kutembelea. Hata sisi upande wa utalii wa ndani, domestic tourism, tunahamasishwa tuendelee kutembelea vivutio vyetu, lakini kwa waandishi wa habari popote pale, sisi tunaamini bila waandishi wa habari hatuwezi kusonga mbele. Tuendelee kuvitangaza vituo vyetu, tuendelee kuusemea ulinzi na usalama uliopo Tanzania kwa ujumla, ili wageni wengi waweze kuja kutembelea vituo vyetu na tuweze kufaidika na tuweze kwenda sambamba na ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kutangaza Tanzania the Royal Tour. Lengo letu sisi ni kuitangaza na kuendelea kuisemea vitu vyetu kwa ujumla ili tuweze kufanikisha katika eneo hili ya utalii. Ndio maana tunasema Tanzania Unforgettable.
Umezungumzia pia suala la uwekezaji. Ni maeneo gani ambayo ungetamani kwa upande wa sekta ya utalii
Ndio. Okay.
wawekezaji waweze kuyafikia?
Kwa sasa hivi Wizara ya Maliasili na Utalii na kushirikiana na taasisi zake na wadau wengine tumeandaa bulletin au kitabu maalum kinachoonyesha maeneo ya uwekezaji, lakini hususan maeneo ya uwekezaji yapo katika maeneo makuu manne, na kwa kuchana machache, maeneo yaliyoko ndani ya hifadhi za taifa kuna maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya hoteli, loji, kempu. Pia kwenye maeneo yaliyoko chini ya hifadhi ya Ngorongoro au mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tuna eneo la uwekezaji pia yapo kwenye loji, tented camp na hotels. Pia kwenye maeneo yaliyoko chini ya mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori TAWA kuna fursa za uwekezaji. Hata kwenye eneo la TFS au wakala wa huduma za misitu pia maeneo ya uwekezaji yapo. Lakini sambamba na hilo, ukiangalia eneo za ufukwe kutoka Tanga hadi Mtwara tuna maeneo ya uwekezaji. Ndio maana sisi tunasema tukiwekeza kwenye eneo lolote lile kwa namna moja au nyingine fursa zinapatikana na idadi ya watalii wataongezeka. Ndio maana tunasema tuendelee kulitangaza eneo la uwekezaji, tuendelee kulisemea ili kuongeza fursa na chanzo. Wakija kuwekeza, mtu yeyote akija kuwekeza kwetu sisi Tanzania, pato la taifa linaongezeka, ajira zinaongezeka, pato la mtu binafsi linaongezeka, na hatimaye nchi inaweza kasonga mbele katika kufanikisha hili. Ndio maana tunasema fursa za uwekezaji zipo na zipo kila sekta mbalimbali. Kwa hiyo wanakaribishwa. Tunaomba mwendelee kuwaambia dunia nzima fursa za uwekezaji hasa maeneo ya maliasili na utalii. Ndio maana tunasema asilimia 25 hadi 32 ni maeneo ya protected area kwa upande wa Tanzania.
Ndio maana tunasema fursa zipo, waje wawekeze. Kama wanataka kuhifadhi, wanataka kuwekeza ndani ya Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, Mikumi, hususan hata kusini huku hifadhi kubwa kuliko zote sasa hivi ambayo ni Nyerere National Parks, na fursa zipo, na hata Ruaha na maeneo mengine yote tunasema wakaribie katika kuwekeza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.